Kwa hiyo ukimkompea Pacome na Mpanzu kwenye mechi ya leo, ukienda na Mpanzu utakuwa na matatizo yako. Fadlu alimwamini Budo leo, lakini Budo hajampa kile kitu ambacho anakionyesha mara kadhaa kwenye michezo ambayo imepigwa, si ndio? At least Zimbwe first half alikuwa kwenye kiwango bora sana Zimbwe. Second half dakika 20 za mwisho Mpanzu ndo aliamka, Kibu akatokea bench, bado ile lock Young Africa ilikuwa ni ngumu sana kupita. Melody alijaza viungo wengi katikati, Khalid Aucho, Mudathir na Duke Abuya ambaye ni power tank kubwa kwa Young Africa kwenye eneo lile. Ilikuwa ni ngumu sana kupita, lakini still bado ana save bora kuliko makipa wengi sana.
Na ndo hapo tunakuja kwa
Kwa maana yake kwa mantiki wewe haukubaliani na kipa bora kupimwa na clean sheet.
Asikubaliani. Yaani mimi mpaka kesho, na sio leo tu, mimi miaka yote nasema bila kuwa na beki bora huwezi kumpata kipa bora.
Kwa maana yake ukiona pressure ya baadhi ya mashabiki kumpressure kwamba Pacome ndiye MVP na akawa MVP, sio kwa ubora wa uwanjani, ila kwa pressure ya wadau wa mpira wa nje.
Ila namba anazidiwa na Jean Charles, unataka namba? Jean Charles anamshinda, unamnyimaje Jean Charles uwe MVP? Wewe utamnyima kwa sababu gani? Hebu ni labda nikuulize swali, utamnyima Jean Charles kwa sababu zipi?
Pacome kacheza dakika chache.
Ndio sababu hiyo? Ni kosa la nani kucheza dakika chache?
Peter,
No, ulikuwa tupate majibu hapa hapa.
sawa.
Unampima kwa dakika chache. Ni kosa la nani kucheza dakika chache?
Injury mchezaji.
Sawa. Ni kosa la nani sasa?
Kuna wakati mwalimu mwenyewe akioni kama unaingia kwenye mfumo wake.
Sasa ni kosa la Jean Charles.
Sio kosa la Jean Charles.
No. Ndio maana nakwambia huwezi kusema eti mtu wa dakika chache, sijui huyu.
Ndio maana nimekwambiaje? Maana yake ukiona Pacome akitangazwa labda kuwa MVP, kwako wewe itakushangaza.
Ndio.
Watabalance. Yaani ukiona Pacome kuwa MVP, wanajua kabisa huyu kashapewa tuzo ya mfungaji bora.
Of course, obvious no.
Lakini Tanzania sisi hawezi kupata mtu mmoja vitu vingi. Mimi sina kwambia. Tumekaa hapa kwenye hizi mic tunazungumza leo kama utani, si ndio?
Peter, ndio. Lakini ndio.
Unaweza kukuta Pacome Zouzoua amekuwa MVP, well and good. Mimi sitashangaa kwa sababu ya performance yake, si ndio?
Yes.
Lakini hakustahili.
Lakini Jean Charles anastahili kubeba vyote.
Ndio.
Anastahili kuwa mfungaji bora na anastahili kuwa MVP.
Na MVP. Yes.
Maana sasa hizi Feilasufi kashaondoka hapa hapo kwenye kiungo bora yes.
Feilasufu utaambiwa kwa sababu gani kwa MVP? Kwa kitu gani?
Ndio nasema yeye tunampeleka kwenye kiungo bora.
Sasa nakwambia utamweka kwenye MVP kwa kitu gani? Akae kwenye tuzo ambayo anaweza kuishindania, ambapo yeye ndio top scorer wa assist,
Yes.
Ndio.
si ndio? Yaani kwenye assist ndo anaenda kwenye kiungo bora kwamba huyu amechangia goli nyingi kwenye ligi, si ndio?
Ndio anakwenda kwenye kiungo bora. Ana assist 12 kama sikosei.
Assist 13.
13.
Assist 13 Faisal Salum. Kwa huyu ni mtu ambaye unaweza huku kwenye MVP utamuonea, mweke huku kwenye viungo bora ili ashindane na watu ambao
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo passion inatupaswa sisi tuachane na mambo ya kubalance.
lazima wa balance.
Kama mtu ana haki, sio lazima.
Mimi sinakwambia.
Kama mtu ana haki ya kupewa apewe.
Hiyo utaipata hapa kwenye ligi hii.
Ndio nakwambia hivi. Kwa sisi hapa sasa.
Okay.
Maana wanakwenda kubalance.
Nakuuliza swali. Pacome na Jean Charles wewe unampa nani MVP?
Nani?
Wewe.
Mimi nitampa Pacome.
Sasa unacheka nini? Si ndio unajibu, ulikuwa kujibu. Unampa Pacome kwa
Ndio nitampa Pacome.
Au uamini jibu lako uliamini?
kigezo kipi?
Kwa nini siamini jibu langu?
Kigezo kipi? Kigezo kipi? Dakika chache, si ndio?
Mimi kwangu sasa mimi nitampa Pacome. Amesaidia timu, amecheza dakika chache
Sasa ngoja tukwambie. Kwa nini tusimpe Jonathan Sowah? Alicheza nusu msimu na goli 12.
na mechi chache. Of course.
Si unataka mtu mwenye dakika chache? Maana hakuna mshambuliaji alicheza dakika chache kwenye ligi msimu huu kama Jonathan Sowah, lakini ana goli 12.
Of course.
Hizo ni goli za kufunga. Achana assist.
Number don't lie.
Si ndio? Achana assist. Tumpe basi Jonathan Sowah, si ni MVP?
Yes.
Si MVP tunaangalia mtu acheza dakika chache.
Sasa ukija kwa kwetu sasa maana yake Jonathan Sowah hata kuingia hawezi kuingia. Ukija kwenye ile kauli yako ya mara ya kwanza kwamba huwezi kuchukua vitu viwili passion peke yako, yaani ukakusanya madaftari yote ukaondoka nayo.
Ndio maana nakwambiaje? Mimi nimekujibu wewe hoja yako ya Pacome kupewa MVP kwa sababu ya dakika chache.
Umeniuliza mimi. Sasa usiniwekee na Jonathan Sowah sasa.
Ndio maana sasa nakwambia dakika chache.
Yaani unaona kama unajaribu kuniongezea mzigo tena mwingine.
Sasa
Umeniuliza mimi ninayemuona mimi anakuwa MVP, nimekwambia Pacome beba Zouzoua.
si lazima utetee hoja.
Sasa unaonekana na Sowah tena wa nini sasa Sowah?
Kwa mimi binafsi ukiniuliza MVP ni nani? MVP ni nani? Jean Charles anastahili kupewa. Anastahili kupewa MVP kwa sababu ya namba amezoziweka, ni msimu wake wa kwanza. Ana changamoto nyingi Jean Charles, haelewi Kiswahili, Kiingereza hajui, anajua Kifaransa peke yake.
Na unamfahamu vizuri sana.
Nimefanya naye mahojiano.
Ndio nasema unamfahamu vizuri sana.
Kwa unajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye Changamoto ya lugha, si ndio? Mazingira ni mapya kwake,
Ndio.
Kijana
lakini still ameweka namba 16 na hizo ni goli tu. Kaweka assist za kutosha zaidi ya ngapi? 23. So anastahili kuwepo kwenye kinyang'anyiro cha MVP, sababu tuzo ya mfungaji bora ni tuzo ambayo haipimwi, hiyo ipo tu.
kuwepo atakuwepo tu, kustahili kuwepo lazima awepo.
Umenielewa?
Leo maswali unaulizwa na Kalunduka, mimi kesho nitadili na wewe.
Kustahili kuwepo atakuwepo.
Leo nimemwacha Kalunduka naye nengeneke hapo.
Kustahili kuwepo sikatai atakuwepo.
Ndio.
Lakini swala
Lakini hatakiwi kupewa.
usiseme hatakiwi kupewa.
Sasa
Ukisema hatakiwi kupewa unakosea.
Ndio.
Kwani
Kwa mfano nikwambia tafuta beki bora, unamtaka nani?
mimi naenda pale Chamazi kwa bwana mdogo nani huyo? Nani huyu dogo si ndo namkumbuka jina lake.
Chamazi nani sasa?
Beki wa kati, wa kushoto, wa pembeni.
Wa pembeni nani huyu dogo nani huyu?
Pasco.
Msindo.
Namba zake unazijua?
Pasco ndo kwanza ndo beki ambaye anaongoza.
Sio Pasco, Lusajo huyo.
Lusajo Mwaikenda ya. Lusajo Mwaikenda ndiye anayeongoza kwanza kwa kutupia kambani.
Huyo Lusajo Mwaikenda. Ana goli ngapi? 7 sijui.
Yeah. Kwa hiyo
Anafuata na Baka mwenye goli 4. Baka ana goli 4 sawa na Kibu Dennis.
Baka juzi alifunga goli la 4.
Baka wamefungana na Kibu 5-4.
Baka na goli 5. Kameraman anasema goli 5.
Ana goli 5 eh? Yeah. Of course kwenye mechi ya juzi amefunga kwenye goli 5 ile mechi ya Dodoma Jiji, si ndio? Aliscore goli ya.
Zanzibar pale alifunga ndio.
Kwa na goli 5. Kwa hiyo amemshinda Kibu.
Sasa manake unakuja pale pale kwenye namba.
Of course sasa namba mtu anampima kwenye nini? Si ni namba.
Sasa
Yaani ukiacha individual skills ambayo ya kwake, si ndio? Achana na skills zake. Je, ameweka nini? Amesaidia nini timu? Unaweza kuwa na skills nyingi kama Budo.
sawa.
Sababu mchezaji mwenye skills nyingi Simba Sports ni Joshua Mutale, lakini kaisaidia nini timu ya Simba?
Tutoke huko sasa. Sawa, tutoke huko. Tulikuwa tuna dabi ya mwisho. Elia Mpanzu Kibisawala hakuwepo kwenye dabi. Sawa sawa. Sema kwamba dabi bila
Wote anasaidia hapa. Anasema Jonathan Sowah ana goli 13, sio goli 12.
13 ndio alifunga.
Ahoua ana goli 16, assist 9. Jean Charles Ahoua ana goli ngapi? 16,
Assist 9.
assist 9.
Ambako Pacome
Ukiplus Jean Charles, si ndio? 16 ukijumlisha 9 unapata 25.
Ambako Pacome ana assist 12 kama sikosei,
I think ni assist 12. Hajafika kwenye assist 12 Pacome. Ana goli 12.
9. Ana goli 12, ana assist 9. Kitu kama hicho.
Yeah. Na leo ya 10 leo kapiga assist kwa Mzize.
10, leo 10. Kwa ana 22. Kwa moto hapo. Basi sawa. Dabi kadhaa hapa. Lakini tumeona hata kwa pressure sana kwa wachezaji hao wawili kwamba huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba fulani. Huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba fulani. Watu hawa leo tumewashuhudia kwenye dabi. Umeonaje viwango vya kwenye dabi sasa? Mmoja pamoja kafunga.
Sasa hilo linahitaji mjadala.
Kwa nini?
Halihitaji mjadala. Pacome Zouzoua amesha tafsiri namna ya kuwa bora kwenye michezo migumu na michezo mikubwa. Sio mara ya kwanza Pacome kuadhibu Simba kwenye dabi ya Kariakoo. Hata kama kuna muda amekuwa hafungi kwenye dabi, lakini amekuwa kwenye kiwango bora sana. Tafsiri ya Pacome Zouzoua ni typical ball talent ukikompea pia na Elie Mpanzu, lakini Mpanzu pia bado na vitu vingi sana vya kujifunza ndani ya klabu ya Simba. Kumbuka na msimu mmoja na akaingia nusu msimu, si ndio? Maanake still bado ana vitu vingi vya kujifunza ndani ya timu, na watu wote wasisahau kwamba timu ya Simba inatengenezwa. Yaani pamoja na yote haya ndio Simba iko inajengwa, timu inatengenezwa.
Timu inatengenezwa.
Sababu ukimwambia Fadlu Davids alikuwa anafanya sabu, anategemea ubora na upata anayetoka ni ule ni sawa na ule ambao aliyetoka, hauwezi kupatikana, si ndio? Fadlu alimwamini Budo leo, lakini Budo hajampa kile kitu ambacho anakionyesha mara kadhaa kwenye michezo ambayo imepigwa, si ndio? At least Zimbwe first half alikuwa kwenye kiwango bora sana Zimbwe. Second half dakika 20 za mwisho Mpanzu aliamka, Kibu akatokea bench, bado ile lock Young Africa ilikuwa ni ngumu sana kupita. Melody alijaza viungo wengi katikati, Khalid Aucho, Mudathir na Duke Abuya ambaye ni power tank kubwa kwa Young Africa kwenye eneo lile. Ilikuwa ni ngumu sana kupita. Kwa hiyo Pacome alikuwa anapata uhuru kwa sababu Simba Sports wana enjoy kucheza pasi nyingi, alafu Young Africa wanajificha katikati ya uwanja, then wakikamata mpira wanatanua kupita kwenye zile flanks ambazo Simba wametoka, ndiko ambako kunaonekana Pacome kuwa na uhatari zaidi. Sio mara ya kwanza, amejaribu mara nyingi na hatimaye akaja akapata bao. Kwa hiyo ukimkompea Pacome na Mpanzu kwenye mechi ya leo, ukienda na Mpanzu utakuwa na matatizo yako.
Ukija na Mpanzu wala nakumbuka wakati tunazungumza kwenye upande wa TV kwenye Sports Info, ulizungumzia nchi nzima ya wadau wa michezo kuweza kumsupport Clement Mzize.
Unakuwa na matatizo yako.
Ligi ndio ishaisha na leo amefunga bao lakini likiwa bao lake la 14. Manake kwa mzawa ndiye mchezaji ambaye amefunga magoli mengi kwa upande wa ushambuliaji. Kile ambacho ulikizungumza kinaanza lini sasa kuona kwamba huyu kijana yanafanyika kama George Mpole?
Ni baraka. Sisi kama timu ya maabara ya michezo tunategemea kupata baraka kwa viongozi wetu. Wakituruhusu tulifanye hili kwa ajili ya kumsupport Clement Mzize kwa kile anachokifanya.
Eh. Ndio.
Tuna timu kubwa ya wadau wetu wa michezo, wapenzi wa mpira.
Eh. Eh. Kabisa.
Hili sio kwa ajili ya Yanga, hili sio kwa ajili ya Simba, hili kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa kile ambacho Mzize amekifanya, goli 14 kwenye ligi, alafu ni kijana mdogo, si ndio?
Ndio. Kabisa. Mm.
Sio jambo dogo. Kwa hiyo kama viongozi wetu wakiridhia tuamue kufanya kama sehemu ya kumsupport Mzize, tunaweza tukaanzia sisi hapa, si ndio?
Mm. Kabisa.
Tukaanza sisi kama maabara ya michezo, ligi imeisha.
Ndio. Mm.
Kabla ya CHAN tukutane, atakuwa amekosa kiatu cha ufungaji bora, lakini kwa nafasi yetu kama maabara ya michezo ndio tukamtafuta tukamkabidhi kidogo kama sehemu ya zawadi.
Ndio. Ndio. Tukamleta kwenye maabara pia.
Yes, akaja kwenye maabara ya michezo tukamkabidhi zawadi yake, maisha yakaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo kama viongozi wetu wataridhia hili, sisi tuna wadau wengi sana wa michezo.
Mm. Najua wanakusikiliza.
Mimi nafikiri kama maana kuna dalili zote kwamba kijana anaweza akavuka ng'ambo.
Eh.
Kuna dalili za kijana kuvuka
Mm.
Ya, kwa performance kama hii akibaki Tanzania anajishereheshea utajiri.
ng'ambo. Mzize
Akibaki endelea kukaa Tanzania anachelewa kupata utajiri.
kwa utajiri anao.
Utajiri upo kwenye kipaji chake. Siku hizi wazazi wengi wanakuambia unaweza usipate pesa kwenye elimu, lakini kipaji kikupa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo Mzize sina hakika kwamba ana elimu hiyo kama ambavyo wengine wanayo, si ndio?
Ndio.
Tuna degree nyingi sana ziko mtaani, lakini hazina uwezo kama ambao tunauona kwa Clement Mzize kwa performance na uwezo ambao yuko nao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi nawaambia pia hata wazazi kwamba kama mtoto wako ana kipaji usimng'ang'anize tu kwenye elimu.
Eh.
Mpe elimu, lakini pia mpe uhuru pia kwenye kipaji chako.
Mwachie kipaji chake kiende.
Kama unavyompa uhuru kwenye elimu, mpe pia.
Eh.